Mtazamaji, hujambo na karibu ni kupeleke moja kwa moja viwanjani, manake ni mengi tu yanayofanyika katika nyuga mbalimbali humu nchini na vilevile katika rubaa za kimataifa. Naitwa Striker Billy. Tuanze na maswala yanavyofanyika katika kaunti ya Bungoma ambapo kikosi cha Lions FC kinaendeleza mazoezi yake, lakini licha ya kuendeleza mazoezi hayo kinalenga kufanya vyema. Changamoto nyingi zaidi. Mwanaspoti wetu Samuel Munai anaangazia kwa undani kikosi hicho kinavyojiandaa katika mechi zake mbalimbali kwenye taarifa ifuatayo.
Ni klabu ambayo ilianzishwa miaka 6 iliyopita na muhisani mmoja akiwa na lengo la kuwaleta vijana pamoja na kuwanusuru na madhila katika jamii.
Hii timu ni timu tuliketi chini na vijana tuliona wako idle sana, kusema kama vijana wa mtaa tunawasaidia. Jua vijana kaa idle sana wanajihusisha na vitu mingi, za indulge kwa drugs, wizi. Kwanza sasa hivi holiday ndefu hivi, wakiketi nyumbani tuna keep busy time wako na wazazi.
Japo klabu hii haijafanikiwa kujisajili na ligi ya tawi la Bungoma, kikosi hiki kimekwisha vichabanga vikosi vyote pinzani, huku wakiwa na tumaini la kujisajili kucheza mechi za ligi hiyo iwapo ufadhili utapatikana.
Ligi tulikuwa na plan ya kuregister ligi, lakini sasa funds ndio zimetusumbua hapo kidogo, but with time tukipata sponsor hivi tunaweza register.
Kando na kandanda, uongozi wa timu hii pia unawapa wachezaji fursa ya kujifunza vitu vingine ikiwemo uchoraji. Msimamizi wa klabu hii Alex Juma akisema kuwa ulimwengu wa sasa unahitaji vijana ambao wanajituma na wanajua mambo mengi.
Mimi mwenyewe ni mchoraji, nawafunza kama sanaa, kuchora vitu kama hizo, kupaint hivyo. Apart from football, kwa society inahitajika watoto wakijua kitu kaa sanaa, huwezi tegemea mzazi in future tu peke yake, inaweza wapatia mapato.
Msimamizi huyo anasisitiza kuwa wanaangazia ipasavyo masuala ya masomo kwa vijana hao, akikariri kuwa hadi sasa pana wachezaji walioukalia mtihani wa kitaifa wa KCPE na ambao wanafukuziwa na baadhi ya shule za upili katika eneo hili.
Books na football vitu mbili sambamba. Mtoto unaweza mkatalia stick kwa masomo na maybe ako talented kwa football, unajua umemlimit, lakini ukimwachia maybe football ndio itampatia mapato huku mbele. Kuna kijana hata amekuwa anacheza hapa, so far so good, amefanya class 8, lakini team zishaanza kumng'ang'ania na secondary schools kama St Peters na Kakamega, zote zinataka join huko, unajua football.
Klabu hii imewapa wachezaji fursa ya kujiendeleza kitaaluma, huku mmoja wao akiwa ni nahodha wa kikosi hiki Edwin Simiyu anayeipongeza timu hii kwa kufanikisha ndoto zake maishani.
Hii timu ikianza, si ndo tulikuwa watu ambao tulianza nayo na tumesimama hadi wa sasa. Kuna baadhi ya wenzetu ambao imewasaidia, kama mimi nilisaidia nikapata kazi kidogo. Kuna mhifadhi ambaye alikuwa anaitwa Joe Guntai, anatoka Meru. Ndiye amekuwa baadhi ya wahifadhi kwa hii klabu na alinisaidia nikapata at least kibarua kujishikilia. Nimekuwa pale Life Care na naona hii mpira inasaidia sana. Pia kwa upande mwingine inasaidia vijana kutokuwa idle, kupatikana maybe kwa mihadarati ama kwa maybe kwa wizi wa kimabavu. Unapata wakati mwingi tunachukua tukifanya mazoezi hapa hivi kwa hii uwanja.
Simiyu anaongeza kuwa kikosi hiki kiko ngangari kuvilaza vikosi pinzani kutokana na mazoezi wanayopiga, japo anasisitiza kuwa nidhamu ndiyo nguzo kuu katika ufanisi wao.
Tunajua kwamba tuna uwezo sisi wenyewe, tumekuwa tuking'ang'ana na tumekuwa tukifanya mazoezi. Vijana wako discipline. Hatujaona tabia ambazo maybe zimeshuhudiwa hapo awali ama tangu hii timu ianze tujaona tabia mbovu. Vijana wamekuwa wakijitolea tukifanya zoezi na tuna imani mechi yoyote ambayo itakuja sisi tuko tayari kushinda hiyo mechi.
Hata hivyo, suala la ukosefu wa uwanja kufanyia mazoezi linaonekana kukikosesha kikosi hiki usingizi kwa kuwa wanalazimika kung'ang'ania uga huo wa mazoezi na vikosi vingine.
Upande wa viwanja sasa hivi Bungoma hazipatikani. Hata hii timu, hii uwanja wakati tunachezea hivi kuna timu kaa tatu bado hutumia hapa hii kiwanja moja. So lazima Tunalazimika kupanga kukuwe na schedule. Kama sisi tunacheza saa 4 mpaka time fulani, kuna timu nyingine itacheza kutoka time fulani mpaka fulani hivyo.
Vilevile suala la ukosefu wa fedha limekuwa kizingiti kwa kikosi hiki, huku wahisani wakiombwa kujitokeza kikamilifu kuikwamua klabu hiyo.
Mimi ningeomba tu wafadhili kama wako na uwezo yeyote ambaye anapenda talanta, anapenda mpira, anapenda tu vijana, anaweza kuja atusaidie. Hii timu tunataka ikuwe kubwa. Na haiwezi grow bila hiyo ufadhili.
Ni kikosi ambacho kilianzishwa takriban miaka 6 iliyopita kikiwa na lengo kuu la kuweza kukuza vipaji kutoka mji wa Bungoma na vile vile kuweza kushiriki mechi za kuwania ubingwa wa ligi kuu taifa. Ila swala la ufadhili na ukosefu wa ufadhili limeweza kuathiri juhudi zao, hivyo basi kupelekea wahisani kuweza kuombwa kule nje kuweza kushirikiana na uongozi wa timu hii ili kuhakikisha kwamba ndoto zao za usoni zinaweza kutimia. Nikiripotia West TV Kurunzi Viwanjani kutoka uchanja wa kiwanja ndege mjini Bungoma, mimi ni Samuel Munai.